Kaunti ya Kilifi.
Naye kamishna wa kaunti ya Mombasa amedokeza kuwa wanachunguza baadhi ya wanasiasa wanaodaiwa kukiuka kanuni za kampeni za uchaguzi. Hii ni baada ya malalamishi kuwasilishwa kuhusu visa vya vurugu baina ya wafuasi hasimu wakati wa kampeni. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Zikiwa zimesalia siku 11 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, vitengo vya usalama kaunti ya Mombasa vimedokeza kuwa vinaendeleza uchunguzi kwa wagombea kadhaa ndani ya kaunti hii.
Tumefanya OB zaidi ya 5 na hakuna action yoyote imechukuliwa. Niko na wenzangu wamesema same thing, vitu zao zimekatwa, wamefanya OB, watu wao wamepigwa, wamefanya OB na hakuna kitu yote imefanyika.
Visa hivi ni kama wengine wanaenda wanaharibu posters ya wenzao.
Wanasiasa hao, kulingana na kamishna wa kaunti, wametakiwa kufika mbele yake na kamati ya usalama kueleza kilichojiri wakati wa kampeni zao, huku ikidaiwa kuwa kumekuwa na makabiliano kila mara wanapoendeleza kampeni zao.
Sisi tunataka siasa ya amani hapa kwetu Nyali. Zile siasa za vurugu ambazo amezoea zimepitwa na wakati.
Hao walipotuona wakaanza tayari kutuvamia. Ilibidi jana tukamchukua mama yetu tukakimbia naye, maanake angelikuwa kwa pale mama angedurika.
Tuko na OBs. Kuna kijana wetu mmoja alipigwa panga akiwa anaweka posters na polisi hawafanyi reaction yoyote. Tumeongea na IEBC, tumeongea na polisi na hakuna kitu yote inafanyika.
Tumeweka mkakati kabambe ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ujao itafanyika katika mazingira ambayo ni tulivu na salama.
Aidha, viongozi katika kijiji hiki ikiwemo mzee wa mtaa wamelaani matukio haya na kutaka wanasiasa kuuza sera badala ya kuwachochea wafuasi wao kuwavamia wenzao.
Kwa hivyo tuomba kura za amani, hatutaki kura za fujo wala vurugu. Kila mtu atakapopita, sisi tunataka kura za amani.
Sasa kuna wengine walikuwa wanafanya shughuli zao za kuweka mabango, lakini wengine walipotokea pale hawakupendezewa. Sasa wakatumia vurugu ingine ya kama kupigana na kutishana tishana hivi.
Wanasema hii ni siasa, lakini hawajui mtu ule ambaye anapatiwa nafasi ya kufanya impunity atazidi kufanya mabaya na itabidi wengine wafanye reaction na italeta madhara.
Baada ya hawa kuitwa wahusika, tumeona ya kwamba kuna cooperation na vile walionywa, naona wameanza kutii sheria.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.
Na wanafunzi wa shule ya upili ya St John Paul.